Hifadhi ya Taifa ya Katavi ni miongoni mwa hifadhi bora kabisa ambazo zipo ndani ya hifadhi ndani ya nchi, na hifadhi imekuwa ikiwakilishwa na wanyama wengi, lakini bora zaidi kwa uwepo wa wanyama wa viboko, uwepo wa wanyama viboko ambao kimsingi ndio wanyama wanaoitambulisha hifadhi ya Taifa ya Katavi kwa ukubwa na wingi katika maeneo mbalimbali yenye maji na mito iliyopo ndani ya hifadhi. Kwa kuzingatia kwamba kumekuwa na msukumo mkubwa kwenye kutangaza utalii na hasa utalii wa ndani kwa kupitia mikakati mbalimbali ikiwemo Royal Tour ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais. Kumeongezeka mwitikio toka jitihada za kusukuma utalii zimeanza, na sasa kumekuwa kuna mwitikio mkubwa wa watalii wa ndani kufika katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ili kuweza kujionea vivutio vilivyopo, lakini pia kwenda kutoa taarifa zilizo sahihi kwa sababu ya kufika kwenye maeneo ambayo yana vivutio kwa watu wengine ambao hawajafika. Kwa hivyo tunashukuru uwepo wa Royal Tour na jitihada mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuendelea kutangaza utalii wa ndani ambao umeonekana ukikua kwa.
Wa wananchi kwa kukitembelea vituo hivi ni kwamba siku za nyuma kwa kweli kulikuwa na sio mwitikio mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi mwitikio ni mkubwa kwa sababu juhudi zimefanywa kuvitangaza hivi vituo na watu wanafahamu uwepo wake, na kisha pia baada ya kufahamu maanake ni kwamba sasa hivi mwamko upo mkubwa. Juhudi, kwa sababu juhudi imefanyika sana kuvitangaza vituo. Mtu anapofika pale anapata historia, ile historia ambayo ni halisia, sio ile ambayo kwenye vitabu vingine wamepotosha kwamba Mkwawa amejinyonga. Hapana, alijipiga risasi, alijiua kwa kujipiga risasi. Kwa hiyo ukifika pale tunakupa historia ambayo ni sahihi.
Pia tunachangia katika miradi ya maendeleo ambayo inaibuliwa na wanavijiji wenyewe. Miradi hiyo ikiwa ni pamoja na shule, mahospitali, vituo vya afya, miradi ya maji, maji safi kwa wananchi, majosho ya kunyweshea wanyama, mifugo, na vile vile tunatoa elimu ya ujasiriamali katika hivyo vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi za taifa. Elimu hii ya uhifadhi tunaitoa kwa vile vijiji vinavyozunguka hifadhi za taifa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo vikundi vile vidogo vidogo vya watu kuanzia watu 15 kwenye ile miradi ambayo wanaibuni wenyewe. Katika hivyo vikundi tunawasapoti katika ile miradi yao. Tunafanya hivi kwa malengo ya kusogeza zile jamii ambazo zinazunguka hifadhi kwa ukaribu, ili zitambue umuhimu wa maliasili ambazo zinazunguka, nao pia wajihisi kwamba ni wamoja au wanahusika moja kwa moja katika kutunza hizi maliasili ambazo tumerithishwa sisi, na sisi pia tunataka kuzirithisha kwa vizazi vilivyopo na vizazi vya baadaye.
Susan Tesha ni afisa uhifadhi kutoka Hifadhi ya Taifa ya Kitulo, nasimamia kitengo cha utalii. Tanzania hawajapata taarifa bado kuhusiana na hizi hifadhi, ndio maana huwa tunajitahidi tunahudhuria maonyesho kama haya kutoa taarifa ya namna ya kufika kwenye hizo hifadhi na kuwataarifu kwamba wanaweza wakajiunga kwa vikundi ili kupunguza zile gharama za usafiri ambazo wanaweza kuzipata katika kuingia hifadhini. Ingia kwenye hizi hifadhi nilizozitaja za upande huu zinazokaribiana na mkoa wa Mbeya ni shilingi 5900 kiingilio kwa watu wazima, ni kuanzia miaka 16 na kuendelea. Lakini watoto miaka 5 mpaka 15 ni shilingi 2360. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha likizo watoto wako nyumbani muda mrefu, tunawaasa wazazi walete watoto, lakini pia na wao wenyewe waingie hifadhini kuja kutalii, kwani gharama ni nafuu kabisa na zinawezekanika kulipa kwa Watanzania na raia wa Afrika Mashariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.